Na kwingineko ni kwamba zaidi ya wakazi 4600 katika kijiji cha Melikubwa eneo bunge la Kinango katika kaunti ya Kwale wameanza kunufaika na mradi wa maji safi ya kunywa wa kima cha shilingi milioni 4.82. Mradi huo uliozinduliwa katika shule ya msingi ya Melikubwa umetekelezwa na mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA kupitia ufadhili wa UNDP na serikali ya Japan. Wakizungumza katika hafla hiyo ya uzinduzi, katibu katika idara ya maeneo kame Idris Dokota na gavana wa Kwale Fatuma Achani wamesema kwamba serikali inalenga kukabiliana na makali ya ukame kwa kuendeleza miradi ya kusambaza maji.
Sisi kuacha kusumbua hii State Department ya ASAL ya kuwa tunataka chakula cha msaada kila wakati, ni sisi tupate maji ya kutosha. Sisi tukiwa na maji ya kutosha tutalima, tutafanya kila kitu, ng'ombe zetu na mbuzi zetu hazitokufa.
Tutaka kuondoa hizi vulnerabilities ambazo watu wanapata. Ukame umekuja, watu wanaumizwa, wanaumia, wengine hata wanapata na malnutrition. Serikali iko na mpango kabambe wa kuweza kuondoka from being responsive to what we call planning for drought and other activities.
Hii project ina cover shule hii, tumetoa karibu kilomita 3 na tuko na water kiosk 2. Leo tulikuwa na maongeo na MP ya hapa na tumejadiliana. Mungu akijalia tutatafuta pesa na tuta extend kuensure kila village at least kilomita 5 radius imepata maji.